Huyu mwizi kwanza walikuwa wako wa bei. Umeona bana? Mimi natoka zangu huko hivi nene burungu wangu nimetoka kushusha abiria huko hivi Sakina. Nimefika hapa hivi nimekuta jamaa anamshambulia. Nikapaki bike niangalie tukio ni staili gani. Kukuta kama mama jomba vile anafini anapigwa ngambia ni muizi. Ule jomba ambaye amekwapuliwa simu alikuwa yuko hapo hivi pembeni. Sasa walikuwa wa bei, yule mwingine akawa anakaa. Yule mwingine ambaye anakacha mimi nilikuwa naye kweli, lakini sasa nikashindwa kumkimbilia maana nilikuwa sijaelewa. Umeona? Katika moja na mbili nini? Yule chela akasema bwana sisi tulikuwa wawili tumetokea JR, sio na tunapaki JR. Umeona? Sisi sio waizi. Sasa tukawa kagua ile bike yao imewekwa nini? Imewekwa tape hivi, yani zile namba.
Imeziba plate number.
Zile namba zimewekwa tape. Sasa kukagua hivi watu ndio wakajua kwamba ni waizi, kwa nini wasibe plate number? Umeona? Watu ndio wakajua sisi ni waizi. Kwa wananchi wamefanya jambo lao.
Wamefanyaje wananchi?
Wamefanya jambo lao.
Amefia baba.
Ni hapa hapa amefia. Kwanza yule jambo yenyewe kwanza sasa ilikuwa tukamlaza hapo hivi na bike. Kwa mlaza na bike tuwashe hiyo burungu. Kweli jomba alikuwa sijui ni amezima, sijui ni anayeirizi. Umeona? Tumewasha hivi moto umewaka. Jomba mzee akanini akakurupuka, akakimbilia mtaroni. Watu wananchi wakavuta hiyo burungu yake wakamtupia huko huko. Jomba mzee akainuka tena. Wananchi ndo akakasirika wakaamua hiyo majabali hayo manani hapo mazagazaga hapo hivi ni gani hapo, akamsokomea huko huko, lakini jomba hajafa, yani ni anahema. Mpaka hapa hivi maskari wanakuja wanamchukua, bado ni anahema kwa mbali mbali. Kwa ni hivyo.
Lakini kufa anakufa.
Yaani kwa kumwangalia yule jomba ni atoboi. Bora tu maskari ungetuachia mtu wetu.
Wazo la leo vijana wapambane.
Vijana wafanyaje bwana?
Wazo la leo vijana wapambane kisha over.
Huyu ni kijana wa pili anachomwa sasa.
Yaani wanachomoka kila siku braza wako magi. Na tutawachoma, hatutachoka.
Tutawachoma.
Hatutachoka. Yaani wazo la leo ni vijana kupambana tu.
Mwandishi, mimi natoa wazo kwa maaskari. Ni kweli maaskari wanalinda nini? Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini kama staili kama huyu mwizi, sio mtu wa kumtetea. Maana sasa tunaendesha nini? Tunaendesha baiki. Sisi ndio tunakeshaga. Tunakutana na mangao ya hatari huko mtaani.
Yaani wao wangetakuwa wauawe waizi hao. Hata watu ungewarushia yani, hamna.
Lakini vijana wa Arusha wanakosa nini mpaka wanakuwa wezi? Mtu unakuta na pikipiki mpya lakini anaiba.
Ni kutokujishughulisha tu. Ni ujinga tu kutokujishughulisha. Kwanza yeye ana baiskeli, yani angeendesha hiyo bike angepata mahela yake mengi. Yaani ujinga tu kwa kuiba.
Alikuwa anaiba nini?
Amemwibia mdada simu. Mdada yenyewe kanyakua simu kakaing'ang'ania hiyo bike kaka aondoka nayo yani.
Kwa hiyo hajafanikiwa kumwibia.
Hajafanikiwa. Na yeye tayari ameshachoma moto hapo, hawezi pona kitu yote yani.
Yaani walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Mmoja wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki. Ndio hiyo wakawekwa hapo. Maskari ndo wanakuja wanaanza kutupasua hapa, wenyewe wakamchukua wakamweka kwenye gari. Na mtu mwenyewe hakuwa aelekee kupona, tunamuunguza kwa sababu ile komesha kwa watu wengine. Makonda akasema waizi wote waungue moto. Sasa sisi tunatimiza jambo letu. Kwa nini waibe? Sisi tunateseka.
Aise baba ni vipi lakini? Hakika burudani. Aise jomba baba. Yaani kina hivi kwa nini aise? Juzi mke wangu ameibiwa pale Mount Meru, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ngola. Wamemlamba ngola. Na leo ndio unakuta hii tukio hapa mtudu wangu. Unaangalia una fresh kwenye TV. Sasa ndio hivyo ndio wauawe sehemu jomba bwana, wauawe bwana.
Leo mmemkaanga pia.
Hapo hapo. Hivyo tu.
Unajua sisi wote tunaambua hivi. Hamnaga sehemu ambapo kuna mchele ukang'ata mawe afu sijui kwamba mchele umechambuliwa hujachambuliwa.
Ustazi, ongea ukweli.
Ushanielewa? Kwa sababu gani? Hii watu wote waliokuwepo hapa kuna ambao wako timamu na ambao hawako timamu. Kuna wanaopenda ugumu na ambao hawapendi ugumu, si ndio? Na hamna ambao hajakiona. Sawa? Kwa hiyo ambao hajasikia atabakia kuwa hivyo, ataishia kuchomwa. Wewe kila siku nadhani hata kwenye media unatoaga angalizo. Kuanzia kule chini mpaka huku juu. Sawa? Kwa sababu ni watoto au ni watu ambao ni vichaa. Wana akili timamu, si hayawani, wanaelewa kinachoendelea, si ndio? Na majanga wanayofanya pia. Je, wewe mwizi ukiibiwa inakuwaje?
That is true.
Anaumia, si ndio? Sasa tukio kama hili hapa unatoka unapambana.
Mwanaume kutafuta hela, tafuta pesa.
Yote ni vitu vya urahisi. Alafu pombe za kipumbavu.
Hao vijana leo walikuweje na mpaka wakachoma?
Uwizi wa simu.
Walikuwa wangapi?
Safi sana.
Zaidi ya wawili.
Yes, that is all.
Alafu huyu mmoja aliyebaki imekuwaje?
Hiyo ni amefeli mtihani wake uliokuwa anacheza nao.
Alo akatembea.
Walikuwa wangapi kwenye pikipiki?
Watatu.
Walikuwa
Watatu na dereva. Dereva unamhesabia nani?
Sawa.
Au ni abiria mmoja Masai wawili?
Kwa hiyo huyu sasa aliyeungua, huyu aliyeungua, nyamazeni basi. Huyu aliyeungua ndio dereva ama nini?
Huyo ni kama ni mmoja wapo pia pikipiki.
Ni kwamba imekuwaje yeye akabaki
katika movement, si ndio? Wewe unang'ang'ania kwamba Kusaga kanipa hizi hapa mali zake ni gharama na achaje?
Sawa, anang'ang'ania.
Akaona mimi nafsi yangu natetea nafsi yangu, huyu alokimbia akakimbia, wala kufanyaje? Kumiliki pikipiki. Pikipiki ndio imemponza. Ushanielewa? Hiyo ndio kitu ilofanya ilomponza. Sasa ndio umemkuta umauti. Ushanielewa? Kwa kila mtu ilisoma kalisoma kwamba nifanyeje.
Kwa maoni yangu, vijana tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tusikateni baku, tufanyeni kazi. Sisi hatulali, tunaungua na jua huko, tunapambana, tunatafuta hizi bukubuku. Hamna hela nyingi kama hii bukubuku wakuu. Tufanyeni kazi wakuu. Kazi ndio kitu muhimu. Wacheni kukata baku, utatamani kitu cha mtu arifu. Umeona? Mimi hamna muda ambaye ya kulala. Mimi sinaga muda wa kulala. 24 years napambanaga. Mchana jua ni yangu, usiku baridi ni yangu. Sijaitamani kitu ya mtu mjuu. Muona mkuu? Sijaitamani kitu ya wakuu, tufanyeni kazi. Tusitamani kitu cha mtu. Hujui mtu amepambanaje akaipata, hapo unakuja unamkata baku. Simu shingapi unakuja unapoteza pikipiki ya shingapi? Wacheni wizi arifu, tupambaneni. Tupambaneni wakuu. Hivyo tu.
Visha Training Institute, chuo kilichopo jijini Arusha, soko Mjinga, kituo cha daladala cha Embassy Garage, barabara ya Mbauda, inayo furaha kubwa kabisa kukutangazia nafasi za masomo kwa wewe mhitimu wa kidato cha 4, kidato cha 6 na darasa la 7. Wanazo kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kama ifuatavyo: Tour Guide and Operation, Information Communication Technology yani ICT, Secretarial Course, Full Hotel Management, Muscle yani ujenzi, Electricity Installation, umeme wa majumbani, Painting yani upakaji rangi za nyumba, Welding, Carpentry yani useremala, Mechanics Engineering yani ufundi umeme wa magari. Lakini pia zipo kozi za muda mfupi ikiwemo ushonaji wa nguo zote na kudarizi, air ticketing yani ukatishaji wa tiketi za ndege, mapishi au bakery, saluni mapambo na urembo, kinyozi yani barber shop and hair cutting saloon. Pia wanayo kozi ya ujasiriamali. Chuo kimesajiliwa na serikali kwa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0328. Wasiliana na mkuu wa chuo sasa kwa namba 0755 85 44 07 au tembelea katika website yetu ya www.vishatraininginstitute.ac.tz. Visha Training Institute, tunasema ujuzi wako kazi yako.